Ila surprise kubwa nzuri ni wao kufika ili waone surprise.
Chuma kitadondoka.
Mashabiki ni kata mti panda mti. Hii ndio Young Africans ya Dr. Guhago katibu mkuu na Dr. Mshindo Msolla mwenyekiti wa Young Africans kwa niaba ya kamati ya utendaji.
Mashabiki na wanachama wa Young Africans, jiandaeni kwa surprise ambayo itatolewa ama surprise ambayo itakuwepo siku ya kesho kwenye mchezo dhidi ya watani wa jadi ama dhidi ya wapinzani wakubwa, azungumzia Simba Sports Club kwenye mchezo ambao utapigwa majira ya saa 11 za jioni kwa saa zetu za Afrika ya Mashariki, na hii ni kwa mujibu rasmi wa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans ambao umethibitisha kwamba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuweza kushuhudia mchezo huo, lakini kikubwa na kizuri ni kwamba kutakuwepo na surprise kwenye mchezo huo. Sasa ni surprise ipi ama ni kipi ambacho wamekiandaa Young Africans? Inawezekana ikawa ni mshambuliaji mwingine mpya ambaye anatajwa pia, taarifa ambazo zimepenyezewa hapa kwamba atatambulishwa kwenye mchezo huo siku ya kesho. Mshambuliaji mpya kutokea nchini Zambia pale ambaye ametajwa kujiunga na Young Africans, na taarifa ambazo zipo ni kwamba alikuwa amefichwa hotelini akisubiria siku ya tarehe 4 na iwe surprise kwa mashabiki na wanachama wa klabu hiyo. Tasikia hapa kwa undani zaidi kuhusiana na hicho ambako uongozi wa Young Africans umeweza kufunguka na kuweza kuweka wazi na kuweka bayana kwa mengi ambayo yanaendelea. Taarifa hizi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati kama umesubscribe, lakini kama bado huja subscribe na umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa mara ya kwanza, basi nikukumbushe uweze kufanya hivyo, na asante kwa wote ambao tayari mnaifuatilia na mnaiamini Voice Kitaa TV kwa taarifa kem kemu. Hii ni grid ya taifa ya ripoti zote za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kila kukicha ama kila wakati nimekuwa nikihakikisha kwamba nakufikishia zile taarifa za moto moto ambazo zimeendelea kuweza kunifikia. Asante kwa Saidi Mloka, lakini pia asante kwa Lena Sikiado, lakini pia asante kwa Samuel Simon, lakini pia James Bubupili, na asante pia kwa Malko Bulili. Halafu mwingine hapa ni maoni ya kwake Habibu Ruegoshora na wengine kibao ambao wanaendelea kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa karibu zaidi. Haya, Young Africans inaelekea kwenye mchezo siku ya kesho, na mujibu wa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans kupitia kwa Antonio Nugaz ameahidi na kusema kwamba mashabiki wajitokeze kuweza kununua jezi original, na ukifanikiwa kuweza kununua jezi original na ukakutana na Antonio Nugaz, basi atakulipia tiketi ama atakupa tiketi ya bure ambayo itakuwezesha kuweza kuingia kwenye mchezo wa watani wa jadi. Kumbuke Simba ndio mwenyeji kwenye mchezo huo na tayari wameshatangaza viingilio na bei ya chini kabisa kwenye mzunguko utakuwa ni shilingi 7,000, lakini pia kuna kiingilio cha shilingi 20,000 pamoja na shilingi 30,000 za Kitanzania ambazo zitakuwa zina watu wanazitoa kwa ajili ya kuweza kuzama na kuweza kushuhudia pambano hilo. Young Africans inaingia kwenye pambano hilo ikiwa na kumbukumbu ya kupoteza ama kufungwa mara ya mwisho walipokutana mabingwa hao ama wababe hao, na timu ambazo pia zinatajwa kuwa na mashabiki wengi zaidi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania. Kuelekea kwenye mchezo huo siku ya kesho, kila pande imekuwa ikizungumza ama kila mtu amekuwa akitamba kwa namna yake, na mwingine akisema kwamba atapata matokeo ya ushindi, huku Simba akisema pia na wenyewe watapata matokeo ya ushindi. Vyote ni katika kunogesha kuelekea kwenye mchezo huu ambao umekuwa na ushindani mkubwa, lakini pia umekuwa na hisia za tofauti kwa mashabiki wa pande zote mbili. Kumbuka utakuwa ni mchezo wa 100 kwa timu hizo kuweza kukutana tokea ligi kuu ilivyoanzishwa ama ilivyoasisiwa miaka hiyo. Kwa hiyo kesho utakutanisha miamba hiyo ya soka hapa nyumbani nchini Tanzania, mchezo wa 100, huku Young Africans ikiwa ndio kinara kwa kuweza kupata ushindi mara 36 ambazo wamekutana. Young Africans imeibuka na ushindi huku Simba ikiibuka na ushindi mara 28 kwenye michezo yote ambayo wameshawahi kukutana, huku sare zikiwa ni 35. Kwa hizo ni kumbukumbu tu kuelekea kwenye mchezo huo. Uongozi wa klabu ya soka Young Africans umeweka wazi kuhusiana na masuala ya surprise kwenye mchezo huo. Hili namwachia sasa Antonio Nugaz mwenyewe anafunguka na anaweka wazi kuhusiana na masuala ya surprise.
Ila surprise kubwa nzuri ni wao kufika ili waone surprise. Mashabiki ni kata mti panda mti. Hii ndio Young Africans ya Dr. Guhago katibu mkuu na Dr. Mshindo Msolla mwenyekiti wa Young Africans. Kwa niaba ya kamati ya utendaji, acha tuvimbe, sisi tunavimba. Wape salamu, waambie hii sio Yanga walioizoea kupenyeza penyeza ujanja ujanja. Tushaziba mianya, tukacheze mpira. Yani tufungwe ama tushinde kimpira. Na sisi swala la kufungwa safari hii hakuna. Tuombe Mungu, mashabiki wa Yanga vimbeni, msitishwe. Anayekunywa kahawa kunywa, anayekunywa soda kunywa. Ukiniona nitalipa, ukiniona tunistue nitalipa. Asante. Kwa bahati mbaya ama nzuri, sisi hatuchezi mpira na waamuzi, tunacheza mpira na wachezaji wengine. Waamuzi wakishawekwa kwa sababu ya weledi, kwa sababu ya ile tafsiri ambayo na uwezo wao na zile maksi zao ambazo wamepewa, kwa hiyo wana haki ya kuchezesha. Kikubwa tu tunachoomba ni fairness iwepo na mpira uchezwe. Yani kiufupi, sisi tunakwenda kucheza mpira. Akutukanaye hakuchagulii tusi, hata kama umweupe atakwambia umweusi, lakini majibu watayapata baada ya dakika 90. Vile vikapu vya michango watachukua viongozi wao baada ya kipigo. Unajua hizi tambo hizi ni za asili kwa asili. Kwa namna ya kipekee Yanga sio ya kuchangiwa. Unaichangia Yanga kwa kipi? We are stable kwenye mishahara. Mshahara mwezi uliopita uliingia tarehe 23, wakati wao tumeambiwa kwamba uliingia tarehe 29. Kwa hiyo tunazo salamu zao. Kwa nani wa kuchangiwa? Hapa kuna 50 million cash za bonus, na kila mechi inatoka bonus, na yote mlikuwa mkisikia wachezaji walikuwa wakidai stahiki zao, wakidai usajili wao ambao madeni ya kurithi tumeanza kuyapunguza almost for 50%, kwa sababu mtu huwezi, deni la kurithi linauma kwenye kulipa. Jamani, tuache maskhara. Lakini yote hiyo kupitia Young Africans Secretariat na katibu mkuu alisema kabisa dawa ya deni ni kulipa, na tutalipa na tumelipa. Na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, nilianza mwanzo Ibrahim Abdallah kusema kwamba waambie, wape salamu kwamba Yanga hii sio nyonge, kupitia SportPesa mdhamini wetu mkuu, kupitia brand Chapa GSM mdhamini wetu mwingine na pia mfadhili wetu ambaye anatuweka sawa, kupitia pia Azam TV. Tunayo rights bwana. Sasa hivi hakuna ujanja ujanja, unaweza hata ukaomba advance, lakini sisi hatuombe advance, hatukopi na hatukopesheki kwa sababu tuko sawa. Huo ndo ujumbe wangu kwa wanayanga, msitishwe kudhihakiwa. Maneno ya asili, tambo za asili, siku zote mnyonge ndo huwa anavimba. Kwa taarifa yenu, mnyonge, ukimwona mtu mwenye mikwara mingi ujue huyo hamna kitu, lakini mwenye kufanya vitendo ndo mwenye kitu. Waache wavimbe wala na mikwara. Kwanza hata ofisi wanafanyia hoteli, sisi tunafanyia makao makuu ya Young Africans. Waambie hili wagezi, twende kazi. Maana ya kusajili wachezaji 30 na kila nafasi kukiwa na watu wawili wawili mpaka watatu, maana yake mwalimu anaweza kuchagua kuchezesha mchezaji yoyote. Kama mchezaji ana kadi za njano tatu kwa principal hataruhusiwa kucheza, atacheza mwingine ambaye anaruhusiwa kucheza. Sisi tunaona ndio maana yupo Dante, yupo Kevin Yondan, Vidic, Cotton Bad, umeelewa bwana? Kuna Ali Mtoni Sonso. Kwa hiyo watu, kuna Ali Ali. Kwa hiyo watu wapo, sisi tunao watu, na inshallah hili liwatoe shaka kabisa wanayanga. Na kutokucheza kwa Kevin Yondan alipotoka kwenye senior challenge ile, alipewa mapumziko ya siku 3, lakini siku ya 4 ikamkuta ni kwamba safari inaondoka. Kwa hiyo baada ya pale akaambia wewe pumzika, ili tutakapokuja Dar es Salaam tuje tuwalaze watu saa 2 usiku. Kwa hiyo tukutane Uwanja wa Benjamin Mkapa National Stadium, Dar es Salaam, Jumamosi saa 11 alasiri ndo mchezo unaanza. Kwa hiyo wana Yanga, naombeni saa 9 kamili tuwe tunafunga mageti yetu na majukwaa yetu, wawe hawawezi kukaa, sisi tuwatangulie kwanza kwa shangwe, furaha, amani, na tujue kabisa kwamba mnyama anakwenda kulala. Kama wanavyotuita sisi gongowazi, mikia wanakwenda kufukika, tunawafukia mikia. Insha Allah tukutane Jumamosi.
Kilichobaki ni hicho sasa, kuweza kujipanga na kujiandaa. Tupia uzi wako wenye rangi ya njano na kijani kwa mwana Jangwani ama mwananchi wa Young Africans aruhusiwa kuweza kuvalia jezi hizo, lakini pia zikiwa na chapa GSM, kwa maana jezi original kabisa. Kwa grade A inauzwa kwa shilingi 35,000 za Kitanzania, huku grade B ikiwa inauzwa kwa shilingi 25,000 tu za Kitanzania. Unapaswa kuweza kununua jezi original kwa ajili ya kuweza kuchangia mapato ama kwa maendeleo ya klabu ya soka ya Young Africans kupitia maduka ambayo yameelekezwa ama sehemu ambazo wamezielekeza ambazo unaweza kujipatia jezi hizo. Epuka kuweza kununua vifaa ambavyo sio original, kwa maana vifaa fake vya Young Africans. Kufanya hivyo utakuwa unaitia hasara klabu yako bila wewe kujua, lakini ukinunua vitu ambavyo ni original, basi utakuwa unaifaidisha klabu moja kwa moja na mapato hayo yatafika kwa ajili ya kuleta maendeleo klabuni Young Africans. Kilichobaki ni hicho, kuweza kujiandaa sasa na mchezo wenyewe majira ya saa 11 siku ya kesho, na mwamuzi tayari ameshakwisha kutangazwa Jonesia, na ilishakujuza pia kuhusiana na rekodi za mwamuzi huyu mara kadhaa ambazo Simba pamoja na Young Africans walivyokutana ilikuwaje ama matokeo yalikuwaje. Acha maoni yako halafu nitayapitia na nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia. Taarifa hizi zitakuwa zinakufikia kila siku na kila wakati ukifanikiwa kujiunga kwa kusubscribe. Lakini kama tayari umeshakwisha kusubscribe, basi nikwambie asante na uendelee kuifuatilia Voice Kitaa TV kwa ukaribu zaidi. Hii ni gridi ya taifa ya ripoti zote za kimichezo za hapa nyumbani nchini Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia Voice Kitaa TV inakupa ruhusa kuweza kumkaribisha ama kuweza kumshirikisha rafiki yako na mtu mwingine yoyote wa karibu. Mwambie bwana, ndugu yangu, sehemu moja tu kuweza kufahamu ripoti mbalimbali za kimichezo basi ni Voice Kitaa TV. Unasubiri nini sasa kuweza kujiunga kwa sasa? Nikutakia wakati mwema, tukutane kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali ambazo zinaendelea kuweza kutufikia.